Mtu ambaye amekuwa kila akija kikazi Geita anakuja kuabudu kwetu, na huyu ni mtoto wa rafiki yangu, ndugu yangu Mchungaji Mwita. Mara zote amekuwa akija, na mtu huyu ana kitu cha Mungu. Mchungaji wake amekuwa akinieleza habari zake, na leo ametuhudumia vizuri sana ibada ya kwanza, yaani sana ametuhudumia vizuri mno. Na mchana wa leo anacho kitu cha Mungu kwa ajili yetu. Siku ya Jumapili nilipomwona, nilimsikia Roho Mtakatifu kama ananong'oneza, na mimi papo hapo siku sita, kwa sababu yeye ndiye Roho Mtakatifu ndiye mchungaji wa kanisa hili. Niliposikia sauti yake niliamua kuitii, na mimi nikasema nitafanya vivyo hivyo. Na tulipomaliza ibada tu nilimshika nikamwambia, Bwana, Jumapili utuhudumie. Kwa hiyo ametuhudumia ibada ile ya kwanza ya Kiingereza. Sasa bado mafuta yangalipo kwa ajili ya kutuhudumia. Jamani, Bwana asifiwe sana. Soma mahali fulani Biblia inasema na uweza wa Mungu ulikuwepo apate kuponya.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu ali hai. Basi naomba tukae. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwetu sisi tuliofika mahali hapa, hii ni neema na tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa hilo. Jamani, amina. Lakini mbili, nipende kumshukuru mchungaji wetu, mchungaji kiongozi wa kanisa hili pamoja na mama na uongozi wote kwa ujumla kwa kunipa nafasi hii ya mimi kusimama leo kama mhudumu wa Injili katika madhabahu hii. Pastor, asante sana. Mama, asante sana. Kama ambavyo mchungaji amenitambulisha kwenu kwa majina yangu, mimi naitwa Eric Magomba, nimeokoka na mpenda Yesu, niko safarini kuelekea mbinguni na ninaendelea kumngoja Bwana kwa tumaini nzuri kabisa na kubwa kabisa kwamba wakati ukifika na mimi niwe mmoja wa wale wanaokwenda mbinguni. Ninaamini na wewe vivyo hivyo. Amen. Ni mume mke mmoja mzuri sana.
Haleluya.
Ni baba wa watoto wanne.
Amen.
Niko pale Dar es Salaam kwenye kanisa letu zuri la TAG linaitwa Potter's House International Dar es Salaam, kanisa linalochungwa na mchungaji Timothy Mwita na mke wake Mary. Hawa ni wazazi wazuri sana kwangu, upendo wao ni mwema sana, wamenitunza, wamenilea, malezi yao na yathamini mno.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Pale kanisani mimi ninatumika kama mkurugenzi wa idara ya uinjilisti pale kanisani, lakini kwa neema ya Mungu nafikiri ni mwezi uliopita section yetu nzuri ya Kinondoni ambayo mimi nilikuwa makamu mkurugenzi wa idara hiyo hiyo ya uinjilisti, kwa sababu section ni kubwa, iligawanywa ikawa section mbili. Kwa hiyo ikabakia section ya Kinondoni, tukawa na section mpya ya Ubungo, na ikampendeza Bwana kuendelea kusimama kama mkurugenzi sasa wa section mpya katika idara ya Injili. Jamani, amina, amina. Na kwa sababu hiyo basi, kifuatilia utakuja kugundua nimesema Injili, Injili, Injili. Sema amina. Sema amina. Ehe, sasa kwa sababu nimesema Injili, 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 na leo liko neno kutoka kwa Bwana linalohusu Injili. Sema amina. Liko neno ambalo Bwana amelileta kwenu linalotutaka watakatifu wa Bwana tutoke kwenda kuihubiri Injili ya Yesu Kristo. Na mimi niko mahali hapa leo kukutia moyo na kukueleza ya kwamba wewe ni mhudumu halali kabisa wa kuifanya kazi hii ya Injili. Sema amina. Sema amina. Sema amina. 2024. Aha.
Hiyo tulikuwa tunafanya mazoezi. Twende sasa yenyewe 2024. Aha. Baada ya kuiona hiyo, nimekumbuka ya kwamba huo ni wito wa Injili. Sema amina. Unaweza kukaa sasa. Wapendwa, tuko katika kipindi cha miaka 13 ya moto wa uamsho. Na katika kipindi hiki cha miaka 13 ya moto wa uamsho, yako malengo mengi ambayo viongozi wetu wa kitaifa chini ya uongozi mzuri kabisa wa askofu wetu mkuu Barnabas Mtokambali wameyakusudia. Hiki ni kipindi ambacho kina majukumu mengi ambayo yanatupasa kuyafanya kama kanisa. Jamani amina. Jamani amina. Na moja kati ya majukumu muhimu sana, muhimu sana, muhimu sana, yako mengi ambayo ni muhimu, lakini kwangu mimi nimesema jukumu ambalo ni muhimu sana ni kutoka na kuipeleka injili kwa mataifa. Sema amina. Ni kutoka kuipeleka injili kwa mataifa, ili mataifa wafike mahali wamjue Mungu tunayemtumikia, alafu na wao wafanyike kuwa wanafunzi. Sema amina. Kwa hiyo jukumu hili ni la kwetu wote, linanihusu mimi, linakuhusu na wewe. Ni jukumu ambalo halichagui na wala halibagui. Hakuna mtu maalumu anayetakiwa kufanya kazi hii, bali kila mmoja anawajibika. Mimi nawajibika, wewe unawajibika. Vijana, watoto, teenagers wanawajibika, CMF wanawajibika, WWK wanawajibika, waimbaji wanawajibika, wote tunawajibika. Sema amina. Ni jukumu ambalo ni la kila mtu. Haleluya, haleluya. Injili ni habari njema ambayo inatakiwa kusikika, na haiwezi kusikika kama hakuna watu walio tayari kuisema. Haiwezi kusikika kama hauko tayari kuisema. Injili ni lazima itoke, iwafikie watu, iwafikie jirani zako, iwafikie ndugu zako, iwafikie watu walio karibu na wewe. Lakini ukiweza kwenda mbali zaidi ni sawa. Injili ni lazima itoke. Sema amina. Hebu mwambie jirani yako, mwambie injili lazima itoke, na wewe ndio wa kuitoa nje. Haleluya. Unajua jukumu la injili ni wito, sio tu kwamba tumeitiwa katika kipindi hiki tu cha miaka 13, au ni jukumu ambalo viongozi wetu wa kitaifa wamelileta kwetu. Hili ni jukumu ambalo limetoka kwa Mungu mwenyewe. Katika majukumu ambayo tulikabidhiwa sisi kama wafuasi wa Kristo, kama wafuasi na wanafunzi wa Kristo, ni kuhubiri Injili. Na kwa bahati nzuri sana jukumu hili ni la lazima. Yaani sio jukumu ambalo unaweza ukasema mimi Bwana siendi, waende wengine. Sio jukumu ambalo ni hiari yako. Hili ni jukumu la lazima. Hili ni jukumu la lazima. Jamani amina. Jamani amina. Hebu fungua Biblia yako pamoja na mimi tuanzie hapa. Hebu fungua Biblia yako tuanzie hapa. Sasa kwenye hii kitabu cha Mathayo ile sura ya 28, nimesema ninasoma mstari wa 19. Biblia inasema maneno haya: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote Hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Tazama haya maneno, ni maneno ambayo Yesu anayasema kwa wanafunzi wake, na ukisoma vizuri utakuja kugundua hakuwa anawaomba, alikuwa anawaagiza, alikuwa anawaambia nendeni, alikuwa anawataka waende, anawataka wanafunzi wake watoke wakawafanye watu wengine kuwa wanafunzi. Jamani, amina. Kwa hiyo tutakubaliana kimsingi, jukumu hili ni la lazima. Endapo umeokoka kweli, endapo umempokea Kristo kama kuwa Bwana na Mwokozi, basi jukumu la kuwafanya wengine kuwa wanafunzi ni la kwako na ni la kwangu pia. Sema amina kama tuko pamoja. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Injili ni jukumu la wote. Kwenda kule nje na kuambia watu Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu bado yupo, yuko karibu kuja, ni jukumu la kwako na la kwangu. Sema amina kama unaelewa. Jamani, haleluya, haleluya. Sijui kama tuko pamoja hapo. Kwa hiyo Yesu anawaambia wanafunzi wake, anawaagiza nendeni, na ikumbukwe kwamba mimi na wewe tunafanyika wanafunzi. Tumempokea Yesu, tumepokea wokovu, na kwa sababu hiyo basi sisi tumefanyika wanafunzi. Agizo hili linatuhusu, agizo hili ni la kwetu, tena ni la kwetu wote. Haleluya. Kumbukumbu zangu zinaniambia hivi, baada ya Yesu kufufuka, yako maagizo makubwa mawili ambayo aliyatoa. Yako mengine lakini makubwa mawili ambayo aliyatoa. La kwanza ndiyo hili, anapokutana na wanafunzi wake, jambo kubwa analowaambia, anawaambia nyinyi ni wa kwangu, nawapa kazi ya kwenda kuihubiri Injili. Hilo ni jukumu la kwanza ambalo Yesu alilitoa. Nikisema jukumu, wajibu, lakini ni wajibu wa lazima. Jamani, amina. Ni wajibu wa lazima. Lakini jambo la pili ambalo lilikuja kama amri, aliwaambia pamoja na kwamba nimewaambia muende, lakini hamuwezi kwenda hivyo mlivyo, kaeni hapa. Lile alikuwa ombi, ile ilikuwa ni amri ya kutulia mpaka Roho wa Bwana atakavyokuja. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo majukumu haya, hasa tukizingatia hili la Injili, ni la kwetu. Lakini hebu tujiulize, kwa nini leo hatutoki? Kwa nini leo hatuendi kwenye Injili? Leo tumesema Injili ya watu wanaitwa wainjilisti tu peke yao. Leo kanisa halitoki. Injili tena imekuwa adimu. Umeshuhudia watu wangapi wiki hii? Nani ameshuhudia mtu wiki hii? Hii wiki inayoishi. Nani ameshuhudia? Simama kama umeshuhudia mtu. Simama kama umeshuhudia mtu. Simama kama umeshuhudia mtu. Simama. Mimi leo wiki hii nafikiri siku ya Jumanne nimemshuhudia mtu pale unapokaa. Haya, mchungaji, hebu geuka angalia. Hebu geuka angalia. Jukumu la lazima hilo. Hilo ni jukumu la lazima. Kanisa lenye watu zaidi ya 150, 200 walioko kanisani sasa hivi, tuna watu watano tu. Jamani, amen, tukae. Kwa nini leo hatutoki? Kwa nini hatuendi kumsema Yesu wetu? Kwa nini hatuendi kuwafanya wengine kuwa wanafunzi? Inawezekanaje tukakaa na wokovu tuliopewa? Kwa nini hatutoki? Sasa uchunguzi wangu unaniambia mambo yafuatayo, mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, tuna wasiwasi, tunaogopa.